Kama umeusikia wimbo wa Kijiwe Nongwa kutoka kwa Rostam kwa maana ya Roma na Stamina, basi utakuwa umeusikia mstari ambao wamemchana Shilole. Sasa kwenye wimbo huu ni kama Stamina anamuuliza Roma, vipi dada yetu wa Igunga, mbona simuoni kwenye udangaji? Alafu Roma anamjibu kwamba mbona ashapata mchumba, sio vibenteni wa zamani. Yule fundi gereji CHAWA sikamteka bibie na wamefungua mgahawa, yani wote mamantilie. Sasa huyu fundi gereji ama fundi garage ni Uchebe ambaye anazungumzwa hapa. Sasa inaonekana hii line imemkera sana Shilole, na Shilole ameamua kuwajibu Rostam kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hajawajibu tu kwa kuandika, pengine kuandika maneno, ameingia studio kabisa karekodi kipande kifupi cha wimbo na akakishutia mpaka video, unaona, akaposti hii video fupi kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa msikilize kwanza hapa Shilole.
Eyo makaka, acheni kuongea kama machoko. Shishi fundi mnagongea hadi ukoko. Leo mmejikuta makontawa, kinyimbo kimoja mnamwita bwanangu CHAWA. Ama kweli masikini akipata pata, makalio yake ulia mbwata mbwata, ila ya kwenu nalia mtakatata. Chongene sana msije mkapakatwa. Eyo makaka, acheni kuongea kama machoko. Shishi fundi mnagongea hadi ukoko. Leo mmejikuta makontawa, kinyimbo kimoja mnamwita bwanangu CHAWA. Ama kweli masikini akipata pata, makalio yake ulia mbwata mbwata, ila ya kwenu nalia mtakatata. Chongene sana msije mkapakatwa.
Sasa hiyo mistari ya Shilole anachokisema ni kwamba eyo makaka, acheni kuongea kama machoko, Shishi Food mnagongea mpaka ukoko. Leo mmejikuta, sijui anasema Madon Tower, sijui anaongea nini, lakini akaendelea kwa kusema kwamba kinyimbo kimoja mnamuita bwanangu CHAWA, ama kweli maskini akipata makalio hulia mbwata, ila yenu yanalia prakataka, chungeni sana msije mkapakatwa. Sasa baada ya kuposti hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram, mwishoni ameambatanisha na clip ambayo inamuonesha Roma na Stamina pamoja na meneja wao wakila ukoko kwenye sufuria, na hapa ilikuwa ni Shishi Food, na ndio maana kuna mstari anasema kwamba Shishi Food mnagongea mpaka ukoko. Kwa hivyo amewakumbusha kwamba kuna kipindi mlikuja Shishi Food kutaka hadi ukoko, nikawapa ukoko. Leo hii mnanisema na mnamsema bwana wangu kwamba yeye ni CHAWA, alafu mnatuita mama ntilie, kama mnatuchukulia poa hivi. Kwa hivyo Shilole ni kama hajapenda kwa Rostam kuweza kumchana kwenye wimbo wao huu mpya wa Kijiwe Nongwa.
Ya, na mimi ambacho naweza kuzungumza kwanza kwa kuanza ni kwamba ambacho kimemkera Shilole kikubwa nahisi yeye bwana wake mumewe, tuseme mumewe kuitwa CHAWA, kwa sababu tunafahamu kweli Shilole ni mama ntilie, hiyo iko wazi kabisa, Shishi ni mama ntilie, na tunafahamu kama pengine wangemuimba tu kwa kazi yake ya mama ntilie, siamini kama pengine angeumia sana, lakini ambacho kimemuuma kikubwa ni Rostam kumuita Uchebe CHAWA. Umeona? So kama mke naamini yeye kile kimemuuma, japokuwa Rostam anasema kwamba Shilole ni dada yao na pengine waliimba tu kama hiyo kama sanaa, au sio bwana? Lakini kwa upande mwingine wa Shilole yeye amechukulia kama dharau pengine bwana wake mumewe kuitwa CHAWA. Na nimependa majibu ambayo Shishi ameyatoa, ametumia sanaa kuwajibu, na pengine labda wengine wangeamua kufanya interview na kuanza kuongea, kulalamika au kujibu mashambulizi kupitia kwenye interview, lakini yeye ametumia sanaa yake ya kuimba kuwajibu Rostam kwa kile ambacho wao wamekiimba kumlenga Shilole na mumewe. Na ambacho nimependa kumbe da ise Roma na Stamina wakaamua kwenda kugongea ukoko kwa Shilole, alafu kumbe kumbukumbu zipo zimehifadhiwa, anasema haki zote zimehifadhiwa. Video ipo ikionyesha Rostam wa kila ukoko kwa Shishi pale, na pengine labda alikuwa ndo wanauawinga hivyo, chakula cha usiku hicho ndo kwa ndo wanasema kuuawinga, msosi wa usiku. Lakini bahati nzuri kwamba Shilole kumbukumbu nayo, video ipo, ameimba kipande fulani kifupi, alafu mwishoni akaweka kuonyesha hao ambao wanawasema kwamba sisi labda wote mama ntilie, bwana wangu CHAWA, kumbe wao wenyewe pia machawa kula ukoko, umeenda kugongea, inaitwa spare ukoko. Hatari sana je, mtihani huo.
Sawa, sasa wanasema kwamba Shilole ina maana alihifadhi hii video, na ndio maana walivyoanza kumchana tu ikabidi apitie kwenye kumbukumbu za video ambazo anazo, akakutana na hiyo video ambayo inaonyesha Rostam wakiwa wanakula ukoko hapo Shishi Food.
Na akaamua kuwajibu Rostam baada ya kuchanwa kwenye wimbo wao huo mpya wa Kijiwe Nongwa. Sasa kwenye hii video by the way inaonekana wakiwa wanagombania ukoko, Shilole yuko pale, alafu kuna Stamina, kuna Roma wakiwa wanagombania masuala ya ukoko. Wengine ukoko wanauita mahaba, wengine wana majina mengi, mara zege na vitu vingine kama hivyo. Wewe unahitaji ukoko majina mengine?
Ukoko na spare au ngokolo. Spare, ngokolo, makoko. Alafu cha kuongezea ni kwamba huo ukoko ulikuwa kwenye sufuria, sio kwenye sahani, kwenye sufuria kubwa, yani inaonekana kwamba yani chakula kilihusika, umeona, kikaisha. Kwa hiyo sufuria ambayo ilikuwa imepikiwa chakula kile, ule ukoko wake sasa ndio ulibaki ukawa unatumiwa na Rostam. Na msikia Roma anasema kwamba maharage ya pembeni ndio matamu. Yaani kwenye ule ukoko mule ndani kwenye sufuria, yale maharage ya pembeni yale ndio matamu. Umeona? Kwa hiyo wamekaa pale vijeba, wanagongea ukoko pale, wanauawinga. Ndio msosi wa usiku ulikuwa huo. Aisee, safi.
Sawa. Sasa wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.